Gazeti la Mwananchi Tanzania lenyewe limeandika upandikizaji mimba waibua siri nzito, wanawake wagundulika ni salama, wanaume tatizo jipya, wataalamu waeleza kila kitu, gharama zake kuwa mkombozi kwa wengi wanaosaka watoto.
No. Yani hebu rudia hapo, umesema vizuri. Hebu rudia hapo, sisi wanaume
Wanawake wagundulika ni salama, wanaume tatizo jipya hilo.
kwenye ndoa unakuta mawifi ndio wanasema huyu bwana, huyu mbongo kaka yetu mzima alikuwa msumbufu sana mtaani huyu.
Vipi kaka yetu mbona yuko freshi?
Wewe vipi?
Ile kwaje, mbona kaka yetu kila kitu yuko freshi? Mbona anahudumia kila kitu?
Na wanaume hapo hapo aendi kupima, yaani mwanaume na mwanamke. Wewe nenda kapima ukiwa mzima, mimi mzima.
Mimi mzima.
Sasa kwa hiyo sisi tumewekana sisi ndio
Ndio tatizo. Bwana, kwenye gazeti hili la Mwananchi wameandika hapa mbele baadhi ya matatizo yanayobainika kwa wanaume.
ndio.
Wameandika hivi, la kwanza ni kutokuwa na mbegu kabisa.
Yaani hauna.
Mbegu yani hauna mbegu yani.
Kwa hiyo wanachokifanya ndio upandikizaji.
Mbegu kutofika kurutubishwa. Lakini pia ya tatu ni zenye ubora hafifu, hazina mbio.
Hiyo ya pili kwamba hazifiki yani.
Mbegu kutokufika kurutubishwa.
Safari ya kwenda pale unaishia hapa.
Yani wewe ufiki.
Mwisho kule. Kule kwa kurutubishwa.
Yani kama wapanda mlima lazima ufike kileleni.
Wewe unafika?
Haufiki kileleni.
Sawa sawa.
Mlimani kwenye mlima.
Hiyo ya pili hiyo. Unazungumzia mlimani.
Nazungumzia mlima. Kama wapanda mlima Kilimanjaro, pale juu pale mlima Kilimanjaro waga kuna watu wengi sana wanaenda pale, ndo kileleni pale.
Na mlima una kilele. Ndio. Ndio. Kwa hiyo mtu afiki kileleni.
Lazima ufike kileleni. Zinaishia kati.
Hapa katikati hapa. Na lakini wewe unasema na mimi nimepanda mlima.
Ila hujafika.
Sio lazima tufike wote.
Ila hujafika.
Sawa.
Bwana, namba tatu, zenye ubora hafifu hazina mbio.
Hapo lishe hapo.
Mbegu kutengenezwa chache. Na namba tano, mbegu kutosonga mbele kurudi kinyume nyume. Ewa, hii kisengele nyuma hii.
Mbegu wewe. Mbegu nakupeleka unarudi.
Inakuwaje?
Unakuja kunitia mimi lawama kwenye ndoa mbegu. Mbegu nenda unarudi.
Ewa. Kingine pia hii nakumbuka nilisoma wiki iliyopita, weekend hapa. Ilikuwa ni kama sikosei kwa gazeti hili la Mwananchi. Nimeona wananchi wamekuwa na makala hizi nyingi sana. Unajua wameshaona matatizo haya yako ya hili janga hili.
Ili janga.
Ilikuwa limeandika kwamba mkojo wa wanawake wenye mimba wao umekuwa dili.
Lakini
Yaani kuna watu wako pale Muhimbili pale.
Wewe kuna siku na kuna siku nilikwambia unaweza kuambia ule mchanga dili huu. Mchanga huu wa kawaida huu. Sasa ndio huko. Yaani mkojo wa wanawake wenye ya kwa maana wajawazito dili.
Wenye mjamzito umekuwa dili.
Utaambiwa unatibu nini? Lakini pia hii bwana kweli hili imekuwa janga kwenye hizi ndoa hizi. Wanaume ndio wamekuwa wazima, yani hawanaga matatizo kwa namna ambavyo tunafahamu imekuwa hivyo, yani kwamba bwana ikitokea kuna shida wewe mwanamke wewe ndio una shida wewe.
Na hiyo ilikuwa toka zamani. Sema kipindi hiki kidogo ndo imepungua kwa sababu ya teknolojia kwamba lazima mkapime.
Naam, lazima.
Kama ni hivyo, twende tukapime.
Na upimaji mwanamume anamtuma mwanamke.
Sasa
Huyu hata maradhi mengine ya kwamba mbona kama yule mzima hata ugonjwa mkubwa huu.
tupo wote.
Kwamba huyu kama mzima, kama mzima mimi nakuaje?
Damu kubwa. Nitakuwaje na
Ndio scenario tulizonazo yani. Kwa hiyo nadhani hata kwenye hilo tuzinduke kidogo sasa. Hapo umesikia hapo kuna zingine haziendi zinarudi.
zinarudi.
Nimekutuma nenda unarudi. Lakini zingine zinatakiwa zifike kurutubishwa zinaishia katikati.
Akada ziende. Asifiki kileleni.